Nyinyi ndio huwa mnanichokoza.
Lakini Lady Jacqueline mimi najua Lady Jacqueline nimemtoa. Kama ni mtu amebenefit kwa Nyako ni huyu Lady Jacqueline huyu.
Her first followers ni mimi nimempatia.
Huyu Nyako wakati alikutoka Facebook. Mimi najua historia. Mimi team ya Lady Jacqueline sikuambia chochote anakuja kucontrol ni nini sijui platform yako. Ana chochote. Ni mtu tu anataka tu kuattract nini watu. Si umeona wakati alikuwa na kina Githaiga wakati koti ilianguka. Hmm? Lady Jacqueline, Nyako pole, mimi hata sinanga shishu na wewe. Ndio maana singekuwa naishi na ningekuwa naishi na wewe hata singekuwa hapa. So pole.
No, me I want to say sorry, nilikutokania mzazi. I don't I nilikutukana mpaka dadako yule alikuwa mgonjwa nilimtusi. I want you to forgive me because there are things we say we just get carried away. Mtu akikasirika, lakini ukienda ukae mahali unasema hapana, that was not nice.
Yeah. Yeah.
So very sorry.
Thank you so much Nyako. I'm really sorry pia.
Lakini nani Nyako ana yake yote, but huwa anampendea kitu kimoja, ni mwepesi sana wa kuomba msamaha.
Yeah.
Hiyo which hiyo kwa binadamu ni kitu nzuri sana, kuwa mwepesi kujijua makosa yako na kuomba msamaha.
Wewe nyangaza hata kuongea hapo na unicheza na moyo yangu wewe.
Hiyo ni tabia.
Takataka hii.
By the way, Nyamaza is very Nyamaza is very beautiful.
Unakumbuka wakati mimi kitakataka hii, unakumbuka wakati nilimtoaga Mombasa alafu anakuja kubudarwa na mwanamume huko nini? Wewe anaweza ongea hapa.
Wewe mali safi, sikia kenye Nyako anaambia.
Mimi naweza kulipia fare, nilikulipia fare, mmoja hiyo kitu sijaika sawa. How can I pay you fare? Alafu nakuja kudarwa na wanaume mwingine.
Na mimi si nilipia chakula, na mimi si nilipia chakula kwa hoteli tu cha choma zone, nani alilipa?
Wewe hata usiongee hapa.
Koma. Na alipa bili ya chakula na drinks na ice cream nani?
We hata usiongee, hiyo story imeisha. Nyako, I'm sorry mazee. Mimi huja tumetoka mbali, we build ourselves here kwa hii platform. Na mimi wacha nikwambie, I benefit from you and that's how I have to accept. Mi na accept, Lady Jacqueline mjue akubali.
Nimepata mtu mmoja ameaccept alibenefit na jina yangu.
Ya mi hata hii
We.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Au mano limit. Kwanza vile wanakuona huku unavyohangaishwa, unapigwa pigwa kama mpira ule wa makaratasi, unarushwa huku ukirushwa huku. Jana mimi nilikuandikia comment ukaisoma, Bella, nimeona umesema najua sipendwi. Wajipendekeza mama, wajipendekeza kila mahali ukienda. Niweke ni moderator, nipandisheni niuze sura. Kwa sura ipi? Uze kwa sura ipi? Wewe ulikuwa lengo lako kubwa ni hawa watu walikuwa hawajakusoma vizuri. Wewe lengo lako kubwa walikuwa wanataka kuharibu birthday ya Roch. That's it. Na mimi naongea, yani naongea wazi wazi. Hilo ndio lengo lako kubwa. Mwingine achukue mic.
Magda Harris nadhani amelala. Magda hujalala, acha nisikutetee bure. Hujalala, wewe ndio hujaongea hapa.
Miss T, naweza chukua mic, darling?
E, chukua mic Lady Jacqueline, our queen.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay. Guys, so first of all, I do owe my team an apology. My team. Nimeona wengine wako comment section. I've seen one of my gifters. In fact, many of my gifters nimeona kwa comments. I'm really, really sorry. I know that this is a bit of a letdown to you guys. Yeah, I'm going to keep it positive going forward. Yeah. I really don't have any business getting into drama on TikTok. I don't, I swear. I don't even desire it. I don't even, I swear I don't. Kitu lifanyika ni venye nilikuwa na kwa addressed. Unajua nilikuwa na kwa addressed hapa juu. Nilikuwa natusiwa, sijui mavi, matako ina sweat. Na misi hakuwa anajua ni mimi nilikuwa natusiwa.
Mi nilikuwa sijui ni wewe walai.
Hukujua. So mi nilikuwa pale chini, niko tu, hata ndio nilikuwa nimeingia, na venye tu nimeingia akaanza kuniokota na matusi hapo juu. So ndio kasema ah, wacha ni nini, wacha ni drop huyu.
Misty, let me talk and then I drop. I don't want to argue with this woman, please. Usimlete juu. I don't want, please.
Haya, ongea.
Misty, wacha nimalize alafu nitaondoka apande.
Naam.
I'm not arguing with this woman at all. So anyway, so that's why I decided wacha nimdrop alafu nipande. Alafu ndio tufanye nini?
Who is dropping me? Nani
Ni moderator jamani, hata sio mimi.
Ufanye no, wacha namaliza alafu unapanda. Mimi ndio nimekudrop, namaliza alafu unapanda. Sawa? I'm about to leave. Okay? Wacha nimalize upande. I'm not in the business. I don't want to argue with you.
dropping me na hii platform si ya kwako?
Tafadhali. Okay, basi mute nimalize. Usiongee juu yangu.
Why should I talk about you?
Okay?
You have nothing to do.
No, no, no. Okay. So I'm waiting for her to mute niendelee, guys. I don't want to argue with this person.
I'm not muting, just talk. Don't order me, please.
So umeona Misty, umeona nimeanza kuongea amerudi. What the heck? What is this?
Yeah, because you are talking about me, that's why I'm here.
No, I was talking about myself, not you.
We ongea, mi siongei na wewe, just talk.
Nyako, hata unatamani vita sana na mimi. Imagine hautapata.
Talk. Mimi wacha ni mute, talk.
Vita na mimi utapata. Okay? Wewe gikoko na matin kuye fundi. Vita na mimi hakuna. So it is what in fact I've seen I've just had a comment from one of my biggest gifters. Amesema hapana, hawataki hii. So tafadhali, I do not want arguments with people on this platform.
You are as useless as my doormat. Sasa wewe nikutafutie vita nini? Umeshinda ukiniaddress kila siku. Mimi ni kwa
Ah, gosh. Misty, huyo mwanamke hata nitusi hapa. Okay?
Yeah, hakuna kutusiana, msitusiane, si unamaliza kuongea tu.
Hata nitusi hapa. Yeah. Yako hautanitusi hapa. Okay? Do not abuse me.
Stop dropping me, Lady J. Stop dropping me.
Do not abuse me. Do not abuse me.
Hii platform si yako. Mi hata mimi naweza kukudrop.
No, no, no.
I can also drop you.
Utanitusi. Don't abuse me, please.
Wacha kunidrop.
Basi usinitusi. Nilikuwa naongea na Miss T na nilikuwa naongea na watu wangu kwa comment.
Hata mimi ni moderator hapa naweza kukudrop.
Listen, Nyako, don't abuse me, don't interrupt me. Nilikuwa naongea hapa bila wewe kukua hapa. Umesikia nikiongea unarudi mbio.
You found me here, Lady J. You found me here with Akina Bella.
Oh my God, Jesus.
And Bella was talking about something different.
Guys, amerudi, imagine.
Wewe ndio umeleta hii topic hapa.
My people, allow me to mute. This won't work. This woman wants me for clout.
You found me here. You found me here.
Huyu alinitumia for almost 2 years for clout, na for sympathy.
Wewe umenifuata hapa, umenifuata hapa.
That's what she wants, guys.
You followed me here.
I'm not giving her that.
Old woman, you followed me here.
Let me mute.
Umenifuata hapa. You are always the victim.
Hai mali safi.
Ni mambo ya vita iko huku.
Hamna vita nawe.
Nimalize mali safi mimi.
Hakuna vita.
Lady Jacqueline, wewe hujui mahali Nyako amekutoa wewe. Hapa ni hata kama zielewani na Nyako. Yule Lady Jacqueline, Miss T mmoja mimi najua hiyo story ya those two people.
Mimi sijui, imagine.
Yeah, mmoja hata kama tuelewani na Nyako. This woman alitoka Facebook wakati alikuwa amechanganyikiwa. Akakuja Nyako akamkaribisha hapa. So saa hii yeye naye so Lady Jacqueline I'm disrespecting Nyako daily. Na ajui mali mmoja watu wajui history yao, mimi ndio najua. Hiki Lady Jacqueline hiki. Nyako alimtoka Facebook huko akipost video akapata viewers, akipata viewers mbili. Mimi kama hata tuelewani na Nyako, lakini Lady Jacqueline kwa tuambie ukweli. At Lady Jacqueline siku hizi anajifanya yeye ni celebrity than Nyako. Unajua people don't know where Lady Jacqueline. Si ile koti zake za takataka ilianguka.
Yeah, but Mali Safi, koti ya takataka trended on all TV stations, radio, everywhere. Unaweza ita matakataka, but to me that is what made me Lady J.
But Lady Jacqueline unakumbuka mahali Nyako amekutoa? Do you remember?
Ah, hapana, kuna penye amenitoa.
Wakati mlikuwa una remember wakati mlishikana mkaniletea polisi?
Mali Safi, please stop. Please stop. Mali Safi, please stop. Okay?
Huh?
Aki niache.
But you have to accept it.
Niache.
Nyako, you have to accept it that.
Hakuna mali nimekutoa Lady J.
No, no, just leave me, Mali Safi.
Wewe nimekufundisha mpaka kuoga.
Niache.
Eh?
Nimekufundisha mpaka kuoga wewe. Hakuna mali nimekutoa.
Yeah, Lady Jacqueline have to understand that Miss T hawa watu nimejua story zao.
Nimemfundisha mpaka kuoga kwa Facebook.
Huh?
Huyu mama huyu ananiambia nini huyu?
Yeah, I remember Lady Jacqueline akinini akisimsimpi kwa Nyako, Nyako akamtoa, imagine.
This woman wept literally.
Lady Jacqueline.
Lakini mali safi.
Sio Namasa mimi najua story ya those two people. I know them very well. Si ati ni Safi.
Yeah, pia mi
I know them. Eh. Kuna wakati waliungana, unakumbuka ile wakati wakiungana wakanipeletea polisi Gigiri.
2021 huko.
Huu Lady Jacqueline alikuwa na kiss mkundu ya Nyako kama kitu kingine. Ndiye ajulikane, akishajulikana imagine. Nyani nini inatoka kuna msemo inasema
Misty, nilikuwa naongea ni drop, nimeambiwa nishuke hapa. So Misty, thank you for hosting me.
Lady Jacqueline asikulimit.
You're welcome, dear.
Mali safi, Mali safi, Mali safi, Mali safi, Mali safi, nipe dakika moja niongee tafadhali.
Platform mbona Lady Jacqueline
Mali safi, because of the grace of God, I established my name on this platform. It was all God's doing. You understand? And I have been, wacha nimalize, wacha kuongea, wacha nimalize tafadhali Mali safi.
establish your name bwana. You know people wamekunotice.
Ah, bila Nyako haungekuwa mtu, bila jina yangu.
Let me talk. Wacha nimalize. So Mali safi, Mali safi.
And you are trying the same tactic now. Now that I'm coming to Kenya, you are hanging on my coat. Nyako this, Nyako this, Nyako this. Na mimi ni maskini. And you always call on my grace and favor.
Guys, najaribu sana kumaliza, najaribu sana kumaliza statement yangu.
Round hii nitashika hiyo mkundu yako haupanguzi vizuri, ni kunyonge. Umenichosha mwanamke mchafu wewe.
Okay. So guys, I know some people, kuna watu wanataka ni drop. Allow me to make my statement before I drop.
Kanyaga, enda unitusi.
Nyako, can you mute, please? I want to talk. Mute. I know you're the biggest, you're very good at bullying. That is the art you mastered a long time. So you think you can disrespect me, abuse me, and silence me through abuse.
Up in a boarding school.
You won't do that, Nyako. Out on silence through abuse. Facts, the facts are still on the table.
Mute.
All the things that I have done with my life over the years.
Kwa nini mnani mute?
No, stop. Let me talk.
Why are you guys muting me?
Mimi siko hapa kuargue.
Moderator, stop muting.
Oh gosh.
Why are you muting me? Hata mimi niko na mdomo.
Can you stop talking over me,
Ni Lady
Lakini
please? Can you stop
Jacqueline ana mute
I
talking
watu
sikiza Lady
over
hakuna
stop talking
me?
Jacqueline, Nyako, sikilizeni.
over you any headmaster of TikTok. Enda
Can I talk
Lady
ufungue live yako
without
Jacqueline na
uongee.
you talking over me?
Nyako, sikilizeni. Lady Jacqueline, pia wewe hao watu wako magifters wako waambie, wakwambie usiue ukimock Nyako kama utaki Nyako akuabuse
Thank you.
Sikiza
Thank you.
akutusi.
Bella, Bella, Bella saizi all I'm trying to do is talk.
Thank you.
Imagine nikubali niongee.
Thank you. Lady J has been mocking me all along. Simuongeleagi. I don't talk about her.
Juu kama humchokozi hata kuchokoza.
Eh, mwambie.
Okay. Bella, uelewi games za huyu mwanamke.
Stop talking about me.
Ah,
Hata
I will not
lakini
ungejua games
talk about you.
ngojea, hebu nani Nyako kidogo na Lady J.
zake. Ungejua games zake angi ungemute tu, mwache aongee.
Lady J, Lady J, wacha nikwambie hapa ilikuwako ni stori za Sake na Bella ndo anaeleza.
Mm.
Wewe ndo umeanza kuja kwa comment section mama, ukaanza kuandika andika vitu Nyako akasoma akaona.
Hapana, mimi nimeambiwa
Hapa
Lady Jacqueline.
na comment section ati Lady J tukimutiwa untu unmute kwa sababu ali request
Dani, Dani,
hapana, hapana kitu kama hiyo.
moderator.
Hakuna mtu Nyako amemute.
Nikawajibu na Masha, I just responded to them. Na hiyo ndio imemuuma Nyako akaanza kunitusi, you know.
Lady Jacqueline. Dani, Dani.
So Malisafi Weluonga ni Dani Guogni, Weluonga ni Dani. Okay, ukadau. Aya, so Miss T, I'm just gonna drop, baby girl.
Gogni ni umbwa.
I'll come back later. Thank you so much. Thank you. Wacha nishuke.
You're welcome, dear. Karibu sana.
Mm-hmm.
Mimi kama sijui Kijaluo najuaga gogni ni mbwa.
Eh, lakini Malisafi ati Dani.
Dani ni nini?
Muulize Malisafi atakwambia. Ya Mungu.
Maliza Fidani ni nini?
Shosho.
Wewe Bella,
Naam.
umeongea vizuri tena, umeongea kama watu 10. Imagine mtu mwenye akuaddress huwezi kumchukia. You will mind your business. Mimi sio wazimu nianze kuaddress huyu mama hivi.
Mimi sikuwa naona comment section by the way, kumbe alikuwa amekuandikia kitu kwa comment section.
Hapana, amekuwa akinitusi.
Hapana, yeye ndo amekuja akaanza comment section ati sijui amekuja kuomba sijui nini. Mimi nilikuwa kwa comment kwa naona. Ndio Nyako
Ah.
Ya Lady Jacqueline.
akamwambia naona mtu hapa kwa comment section anasumbuka sana.
Amjui tactic ya Lady Jacqueline. Lady Jacqueline zakuja achokose mtu alafu anaambia aseme ati kuna watu wangu wananiambia nifanye hivi na hivi na hata kuna mtu amemwambia.
Lady Jacqueline mimi najua mambo zake kutoka kitambo. That woman can do anything to pate attract au apate sympathy.
Aya, Malisafi, now that you are here, let me say sorry kwa kutukana mama yako.
Kama sasa hivi
Pia wewe limit matusi. Unajua sifai kukutukania mama. Ni hatia. Unajua hivyo? Hiyo ni laana kwangu. Unajua hivyo? Limit matusi zako. Mi sitaki kukutukania wazazi. Si poa.
Sawa, pole Nyako. Mja sometimes pia ni
So I am sorry for the bad words I used on you because I was very angry. Wewe pia limit matusi zako kwangu. Unajua mahali tumetoka.
Pole.
Tumejenge, yani we build each other kwa hii platform before even the arrival of huyu Lady J hapa.
Yeah. Yeah, mi kusema yeah, hiyo nayo unasema ukweli. Mi hai na accept Nyako kama amenijenga mahali. Si uongo. Hiyo nayo ni ukweli.
That's good. Mkifanya peace amani.
Pole basi Nyako. Mimi sinaga issue kidogo, hata sometimes nakosa content hiyo ni kuchokose kidogo. Umeona?
Unaona, nyinyi ndio huwa mnanichokoza.
Lakini Lady Jacqueline, mimi najua Lady Jacqueline nimemtoa. Kama ni mtu amebenefit kwa Nyako ni huyu Lady Jacqueline huyu.
Her first followers ni mimi nimempatia.
Huyu Nyako wakati alikutoka Facebook. Mimi najua historia. Mimi steam ya Lady Jacqueline sikwambia chochote anakuja kucontrol ni nini sijui platform yako. Ana chochote. Ni mtu tu anataka tu kuattract nini watu. Si umeona wakati alikuwa na kina Githaiga wakati koti ilianguka. Lady Jacqueline, Nyako pole, mimi hata sinanga shishu na wewe. Ndio maana singekuwa na issue na ningekuwa na issue na wewe hata singekuwa hapa. So pole.
No, me I want to say sorry, nilikutukania mzazi. I don't I nilikutukana mpaka dadako yule alikuwa mgonjwa nilimtusi. I want you to forgive me because there are things we say we just get carried away. Mtu akikasirika, lakini ukienda ukae mahali unasema hapana, that was not nice.
Yeah. Yeah.
So very sorry.
Thank you so much Nyako. I'm really sorry pia.
Lakini nani Nyako ana yake yote, but huwa anampendea kitu kimoja, ni mwepesi sana wa kuomba msamaha.
Yeah.
Hiyo which hiyo kwa binadamu ni kitu nzuri sana, kuwa mwepesi kujijua makosa yako na kuomba msamaha.
Wewe nangaza hata kuongea hapo na unicheza na moyo yangu wewe.
Hiyo ni tabia.
Takataka hii.
By the way, Namaja
Unakumbuka wakati hii kitakataka hii, unakumbuka wakati nilimtoaga Mombasa alafu anakuja kubudarwa na mwanamume huko nini?
is very beautiful.
Wewe anaweza ongea hapa.
Wewe mali safi, sikia mali safi, sikia kenye Nyako anaambia.
Mimi naweza kulipia fare, nilikulipia fare, umejua hiyo kitu sijaika sawa. How can I pay you fare? Alafu nakuja kudarwa na wanaume mwingine.
Na mimi si nilipia chakula, na mimi si nilipia chakula kwa hoteli tu cha choma zone, nani alilipa?
Wewe hata usiongee hapa.
Koma. Na alipa bili ya chakula na drinks na ice cream nani?
We hata usiongee, hiyo story imeisha. Nyako, I'm sorry mazee. Mimi uja tumetoka mbali, we build ourselves here kwa hii platform. Na mimi wacha nikwambie, I benefit from you and that's how I have to accept. Mi na accept, Lady Jacqueline mjue akubali.
Nimepata mtu mmoja ameaccept alibenefit na jina yangu.
Yeah, mi hata hii hii merchandise yangu na don't mention my name.
We,
Silitoka kwa Nyako. So mi naye nakubalingi hiyo, naye nasema ukweli, hiyo nao nakubali.
Eh.
So ni juu sometimes TikTok mja sometimes tunapatana in bad way, unaelewa, but nothing permanent, sijui tunakaa na grudges.
lakini nani mali safi, hebu niulize, Cindy ndio ana trend sahi.
Yeah. Ah.
Mbona watu hawashikilii Cindy shingo? Mi niliisha na nimekubali, mi niliisha.
Nyako hujaisha, usiseme hivyo.
Nyako hujaisha, ukiona baada kina Lady Jacqueline wanakumention that mean hujaisha. TikTok iko hivyo, TikTok iko hivyo, mimi nimezoea. Mnatusiwa. Okay, ni believe watu wanatusi tu, watu wanameisha na mtu hujaisha Nyako kusema kweli. Ni believe tu people just say umeisha, umeisha.
Hujaisha, ni watu wamefilisika hii TikTok,
Umeona?
Eh, exactly.
Watu wengi wamesilifika, mbona hata kina Triza Kali na kina MC Chris kusa tunasikii, mbona watu wanakumention wewe? Kila mtu ameisha kwa hii app.
hawasikiki.
Okay, what going on in TikTok? Mambo ina change, unaelewa? People things change. Umeona the more people hata wale Nyako gifters wakubwa. Sisi moja siku hizi wamekuja hapa wanatuomba mpaka 4K. So things change, unaelewa?
Watu pia wameogopa kupelekwa kwenye makuku waganga.
Eh?
Watu wanaogopa sahii na pesa zao Nyakoo.
Na mimi what I come to realize guys. Hakuna cha kuku wala cha nini. By the gifter walikuja akaogopa, lakini gifter pia wakiku most of gifters umoja the problem Nyako sijui unaonaga chini naona. Most of gifters wanakuja siku hizi wanakuja kujionyesha.
Hi Diana.
Si wale gifter wanakuwa na gift from their heart, from their heart wanakuja kusoo. Umejua that's what I want to realize kwa hii TikTok.
They are not a giver. Most of them, sisema wote. Ndio maana mimi niliamua nirudi kwa saluni yangu nifanye kazi zangu. Cause TikTok siku hizi hapana.
Angalia mchawi anaandika uchawi nyingi hapa. Jamani.
Mchawi ni nani jamani?
Mchana nani?
Yako ni moderator hapa. Mtu aki Thank you Diana Rose for the heart.
Mimi Nyako nimekuchoka by the way. Ah,
Ah, mi si wa block, wacha wapige somersault. Hiyo ni freedom yao.
Lakini mi upenda chai. Aki umejua ni nini by the way mimi sijakuwa kwa ninangea over record. Kumbe team bipolar waligawanyika.
Mnasemaje Mali Safi? Pole, nilikuwa naangalia kitu kingine.
Kwani team bipolar waligawana?
Team Bipolar siku hizi wanafanya tap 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 screen ta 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 mpaka asubuhi.
Dai mpaka asubuhi. Niliuliza mbona uligawana, lakini unajua yule mwingine yule wa tap tap, ule gifters wake ilikuja kuwa toka kwa huu mwingine. Sasa hii ana jana nilimpinyorodha nyorosa hapo kwa game.
Ah, ule ako na gifters wewe.
Eh?
Mimi, Amali safi, mimi niko na app nitakurushia na uingize ndani ya hiyo makende yako ndogo na uweke. Hiyo app unaingiza jina ya mtu inakupatia huyo mtu ameearn pesa ngapi the whole month kwa TikTok, sawa?
App gani? Ah, ah.
Eh. Unaandika tu jina, saa hiyo hiyo mtu amemaliza game, unamwandika jina inakuletea dollars plus coins. Huyu mama
Nyako, Nyako point
Oh.
anatengeneza pesa, usidanganyike.
of Nyako, point of correction, ana makende madogo, makende zake ziko sawa tu.
We umeshazicheki.
Ah, ulijuaje?
Lakini mimi nataka kujua, lakini mimi nataka kujua walikosania nini?
Nishamuhug. Nishamuhug, nishawahi kumuhug.
Ah, dadangu. Ndio maana Malisafi anasema bado anaumwa na moyo.
Nataka kujua walikosania nini?
Ulipiwe tikiti, Malisafi akijua anaenda kudara mtoto wa Kiarabu, ukaenda kudara na watu wengine.
Na mimi
Yafaa Malisafi aumie.
mwambie nani alikuwa akibeba mifuko huku ni mwanzo, kama kuna katika list ya magirlfriend yake anafaa ni asifu, anafaa nisifiwe.
Kuna mtu anasema kumbe huwa unaangalia sijui nani. Mimi kila mtu mwenye anacheza tap tap, mi muingiza jina zao zote kwa hiyo app. Kama unacheza tap tap ujue niko na rekodi yako vile una earn. Thank you.
Yeah, kwa sababu si ni competition.
Ne, Team Bipolar.
That's normal.
Sometimes tukicheza na JB, Team Bipolar, sometimes
Bana
Yeah, that's normal.
tukicheza na J, Team Bipolar, sometimes nikicheza na JB kujeni mnini.
Comment section wameshinda Abdi nime invite Diana Rose mara nyingi hataki kupanda.
Ne, Team Bipolar.
Comment section nimemvuta apokee.
Sometimes ukicheza na JB.
Nyako. Ah, si mimi ni TikToker jamani. Mimi ni TikToker. Ah,
Nyako nasikia unakuja Kenya, wanaoni kuja kufanya kuja hata ufanye hata pendi kiwa kwangu.
uone vile Lady J anarukaruka kama kuku. Anafikiri nitachukua M-Pesa yote.
Nyako, nasikia unakuja Kenya, raundi kuja kufanya hata pendi kiwa kwangu mazee.
Eh? Eh, nitakuja uninini.
Kwa hiyo saluni yangu unatukana kila siku.
Mna nini mna masaji huko Kinembe pia ama? Kinembe zimechoka zinataka masaji jamani.
Hiyo long sleeve itasajiwa aje?
Nimechoka.
Simushike tu na pegs. Kwani shida iko wapi?
Ah, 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 peg sitaumiza Kinembe we nao.
Pegs itaumiza kinembe aje na kichome alikuwa anaeka paka mshumaa.
We unataka niitiwe daktari ukoma.
Eh, Nyakoko ni umesahau kichome alikuwa anaeka paka mshumaa katikati.
Ai, mi kinembe yangu ni sensitive. Haijaingizwa hata kukumba jamani.
Na by the way hizi vitu mnaingizaga ifikii kwa maini.
Ati kukumba.
Hebu nikuulize, hizi vitu watu wanaingizaga waifikai kwa lungs.
Mi sijaiweka chochote, hata kiberiti sijaingiza kwa nini yangu. I don't know. Uliza wenyewe.
Lakini Nyako, kusema kweli, ile yako ilikuwa bahati mbaya, hiyo nayo ni ukweli. Hata kama tunakucharasa nayo, hiyo nayo ilikuwa bahati mbaya.
No, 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 no. That guy just decided to disrespect me.
Ya, hiyo hata tunakucharasa nayo because sisi tu watu wa chai, lakini umejua kama for example kama ile kolo tai akitusi mtu tu mtu anaambia ndio maana bibi alinyonga. Umeona si ile nayo ilikuwa bahati mbaya. Au kuwa anafanya hizo. Watu walikuwa wanafanya hivi tuliwajua.
No, that guy tricked me nimwonyeshe private part yangu and then akatake the advantage. Guy,
Nyako, huyu mwanaume angekuwa
Ya yako nayo ilikuwa bahati mbaya.
mimi nilipona, mi nilipona.
Ujerumani hapo ungemnini? Ungemsue vibaya sana.
Yeah, ningekuwa steto.
Je, ungekuwa Steto ama yeye angekuwa Ujerumani?
Ah, mi hata ningekuwa steto ningemmaliza tu.
Mimi nami ningekatata tikiti nikamfuata huko.
Kuja tu kumaliza mtu ni rahisi.
Mm.
Ha.
Lakini mimi Nyako,
Farida, kwani wewe umejua Nyako kunishinda wewe?
Mm.
Nyako nitakwambia kitu kimoja, lakini pia sahii usishinde ukiiregelea. Hii story ili happen ikaisha, acha tu ipite tu
Eh.
Hiyo story it will never go away because people abuse me with it every day.
hivyo.
Nikifungua live.
Na huyu Mijela ako wapi?
The only way hiyo story itaisha ni nitoke TikTok na ni delete account. Watu watanisahau.
Utoke TikTok utakula.
Ai, utoke uende wapi juu ya kinembe? Kwani umeanza kuona kinembe chako?
See, that was the idea behind that video.
People they were more worse than you.
Kuna mtu comment section amesema ati mali safi ulitusinyako na sahii uko na double standards. Wameombana msamaha ameisha.
Kwani Nyako tulianza kutusiana nayo lini?
Wacha nikwambie Nyako, Nyako wewe umetoka Facebook, kwani ukumbuki kina Mama Chichi wakichukua paka michupa wakijieka, kina Audrey sijui kina nani, kina Masha Maunga. Kwani ni mwanzo watu kuona kinembe yako?
Ah, na mbona zao hazitrend?
Ni wewe tu, the more unaiongelea ndio the more watu wanakuabuse nayo.
Mbona zao hazitrend? Hapana, hapana Bella. The thing is niko kwa limelight. That is why hiyo story haitawahi kufa.
Yeah.
Eh, hiyo limelight nayo.
Wale hawajulikani huku.
Ingekuwa mimi sio mtu niko kwa limelight hiyo story. Alafu kuna tu kafeva ingine pia niko nayo juu. Kuna watu wana trend hapa, kuma zao ziko Telegram na kuna mtu anaongelelea.
Of course.
Because yani worth yao ni kidogo, wako na worth ya chini. Waelewa?
Yeah.
Nyako sasa ukiweka nini? Nasikia unataka kuweka ile charity tena. Chini ndio atakuwa manager tena.
Eh, nikome. Nisafishe watu maradufu tena, nikome.
Hebu mali safi, nkuulize udaku.
Mm.
Ati nasikia Chinedu ile gari huwa iko kule kwa kina bwana, anaenda na nduthi mpaka kwa kina bwana, anapanda gari anaenda nayo kazini, alafu anapanda nduthi anaregesha gari kwa parking.
Hiyo gari ilikuwa ya bwana, bwana alimwambia aende achukue, haikununuliwa.
Nasikia ni zile gari za 1990 nyasi.
Ah, sio nini, si 19 sana lakini
Eh.
bwana alimwambia aende achukue. Ule bwana mjua si ati ana pesa mingi, ana pesa mingi. Mm.
Mm.
Ni wale watu wa kunini.
Guys, mnajua mimi naweza weka secret.
Umeona ile
Mnajua hizi stori za Airbnb niliambiwa 2024 nikiwa Nairobi Agosti.
nyinyi mnadanganywa ati amenunua nyumba, zile maybe rental.
Hizi stori za Airbnb mimi niliambiwa ile wakati Chinedu akinipikia pale kwa Airbnb akiniwekea chakula kwa meza. Hata nashtuka ni nini mna nini mnapuruka puruka hapa kama makuku. Na imagine sijawahi mention. Wacha ni mute.
Wala.
We.
Mhm. Mambo ni mengi, muda ni mchache guys.
Hata Chinedu ako hapa by the way.
Chinedu mjua hisi acha yule jamaa na amejua very well hakuna mahali wanaenda. Hmm?
Ah, tuwaombea tu afike mbali, usiseme hivyo mali safi.
Wewe, na mtu anasema Chinedu hajui kupika. Chinedu can cook. Chinedu used to cook for me. Sawa? Hapo naye msidanganye. That girl she can cook. Nasikia mnasema anapika mchele kama ugali. Hapo mmedanganya.
Ah, Nyako kuna wakati Chinedu alikuwanga live alipika mchele ya alikuwanga live alipika mchele nini mchele robo na nini na maji imejaa sufuria, ndio maana tulimwambia ajui kupika na akaweka na akaweka nini na akaweka inaitwaga what, akaweka ilikuwa sukari nini mchele robo, akaweka maji imejaza sufuria na
No, she can, maybe she just made a mistake but she can cook. No, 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 she can cook. She can cook. Let me tell you qualities za Chinedu.
na roiko kilo 3.
Let me tell you qualities za huyo msichana. So I don't want her back in my life. Simtaki. But Chinedu is a very respectful, loyal human being, very hardworking, can cook. Those are the features I know from her because alirun foundation yangu one good year without telling me leo nimechoka prezo, I cannot do it. So mahali where we can give credit, let us give credit jamani. Watu
Yeah.
Mm.
hukosana, tulikosana ndio, but she's a woman that a man can keep. Hapo naye inaweza mwekea tick.
So Nyako unarudi kufungua nini tena charity tena?
Of course, I'm going to open the charity again. Why not?
Ile sufuria nani alienda, ile sufuria brother yake aliiba, umenunua ingine ama ameregesha?
Si mtanunua zingine? Si ungoje nifike kwa ground.
Oh.
Si nitaingia Gikomba alafu nachagua alafu mnalipa.
Ya, hakuna, lakini hiyo Nyako umeongea, it is true. Yani Chinedu ukimwangalia tu hivi utamwona she's a work hard. Mwenye macho haambiwi tazama.
She was very loyal to me, by the way.
Tulikuwa tunajionea sisi wenyewe venye alikuwa mkiendeshana wewe na yeye.
She was very loyal. Kitu imeharibu Chinedu ni hao watu wa kuingia kwa inbox, kuchochea, kupigapiga simu, bas.
Ya,
But she was a very good person to me.
Lakini katika urafiki kukosana ni kitu normal, ni kitu kiko.
Thank you. It is ni kawaida na msiseme nina simu. Mi simtagi because
But then Nyako
kila mtu ako na mapungufu yake.
yes.
kuna kitu kila kitu ulifanya sikufurahisha. Umeona ile nani, hata kama mlikosana, mungeenda tu msupport na watu wako.
Nani? Nani?
Fanus. Fanus. Umeona she was the first top giver to lose.
Sasa let me tell you why I didn't play with Fanush.
Ah.
Fanush chose the wrong co-host. Unajua ule mama ndiye alifanya tukakusana na nani yule mfalme.
Oh.
So that was the main reason sikumsupport. Angecheza na mtu mwingine ningemsupport.
Oh. Hey, lakini that she was the first top gifter to lose the game.
She did a good job to me, lakini alikuja akaharibu.
Kenya top. Wa nimemhurumia.
Alipata coins ngapi Mali Safi?
300 alipata universe moja na lion moja tu.
Ai.
Majamanini nime Leni hii lazima nichangie kidogo. Fanush, we advised her even before the match by a whole month. Tulimwambia huyo umechagua is not a good one, to be honest. Lakini pia hata kama Nyako hakuenda, Nyako, you were there for her last year and the year before that ulimfanyia birthday kwa platform yako, and most of the gifters and most of the people who are wearing those badges was Gugu Nation.
Sorry, hizo watu hawaonagi, hizo watu hawaonagi.
We, Nyako, ya, Nyako ngojea, hukuenda but Gugu Nation went. Nendeni kwa data collector ile ya hiyo birthday, uangalie ile hiyo list, karibu yote Gugu Nation, yote ilikuwa ni Gugu. So that means she did something also, yo. So what she did, allowing Nyako to be abused pale, that was wrong.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni birthday, instead of enjoying, yeye alikuwa ana abuse watu. Eh, Betty.
But nilimsikia mahali akiomba msamaha Faridi.
Ah, baada ya nini? Baada ya kuambiwa baada ya nini?
Niliona mahali sio ni video amepost akiomba Nyako msamaha.
Baada ya kuambiwa ukweli.
Bado tumforce. Tukishamforce.
Eh, baada ya kumwambia ukweli. We kama si Mwakio kumwambia ukweli na kumletea ile recording, she allowed it to happen, na Mwakio hapa alicheza paka recording.
Tulimwambia tu kweli.
So yes, poleni
Ah.
Lakini she was the first top giver, Kenya top giver to lose the game.
Eh, kilimramba, kimramba nacho kilimramba.
Sijaiona top giver ya Kenya ku lose game. Kurama nayo imelimramba.
Mm.
Yeah, nilikuwa nataka kuambia Nyako angeenda, taka kama kuna issue angeenda, lakini oko kama ni opponent ni sawa.
walivaa badge wote walikuwa ni Gugu. Gugu was the one there.
Oh, it was about opponent.
Jamani, kuna mtu ameniandikia utakuwa disappointed ukiwa kwa ground. Agi, mimi niko na Mungu wangu na yeye ndiye ataninini, ataniguide.
Nyako ignore comment section yao.
Usijali.
Nyako, how many times have I told you you don't need to answer comment section? Wangapi washanitusi hapo chini?
Hata mi utusio na live yangu
Alafu watu wana nini wa sudo?
Eh, focus please.
anatusio na comment section.
Do you know that person unajibu ni sudo?
Ndo hapo sasa, focus.
Mm.
Sijarudi we, munikome, munikome na mwachane na mimi.
Aya, wacheni mimi niende nisugue mguu ya wanawake.
I'm friends with you.
Kwaherini.
Ari.
Pesa yako, jasho lako, mali safi, alhamdulillah. Endelea.
Mhm.
Thank you guys.
Yeah, kweli kabisa.
Na usiseme tu ati nilikula fare yako tukienda Nairobi. Pia ukumbuke kunisifu. Tulienda kuchukua t-shirt za Don't Mention My Name nikabeba mkoba. Koma.
We Farid, umemaliza kuongea?
Yes, Nyako.
Umemaliza kunitetea?
Lakini huyu Faridi ile siku alifungua kamera, si niliona ni kama ile movie ya Yesu ile ya Jesus. Ni muhali sana.
Kwani unamtaka?
Majamanini, tulisema mimi siwezi kuwa nabii wala siwezi hata karibia nabii majamanini, please.
Nashangaa na wako hapo hapo wote Mombasa.
Wajua hiyo kwa watu wengine watachukulia kiubaya.
Nyako anachimp juu ya mchango.
Juzi
Faridi lazima atachanga.
tulikuwa kule kwa YTK na Betty Njoroge walikuwa wamekasirika, wamesema huyo ni nabii wao Jesus Isa, na ni ukweli. I can never be like Isa yo. So please just call me Farid.
Lakini sio wewe uliosema Faridi, ni watu wanaosema. Kwa hivyo huna dhambi.
Ni watu lakini sasa wajua wananiekelea mimi, mwisho wanasema mbona sijiiti Muhammad? Siwezi, siwezi, siwezi kuwa nabii mimi.
Hapana.
Ah, mi sijasema wafanana na nabii fulani, nimesema ile video ile ikatoka ya Yesu unakaa kama yeye hapo. Sijasema tu wafanana naye, of course simjui ndugu yangu.
Yeye Nyako ameuliza kwani wamtaka?
Eh, nimeuliza wamtaka. By the way, Namasha pia ni mrembo.
Haya, waende wapatane basi wenyewe kwa.
Namasha alikuja birthday yangu ile tulipata 200 Lions.
Lakini ulimmeet kwa ground ulisema.
Waambie
Eh, Namasha nishameet kwa ground
amenimit mara mbili kwa Mombasa meet and greet na kwa birthday yake.
hapo sasa. And those days TikTok was TikTok.
Yeah.
Those days TikTok was my
Yeah.
Wachana na hii TikTok ya saa hii.
first account.
Nyako, TikTok is coming back.
Ile account yangu yenye ilikuwa banned miski ile ya kwanza.
Eh, najua.
Mi naona fununu za TikTok is coming back. Wajua dalili ya mvua ni mawingu, so mi naona kama tutarudi inshallah, we tuombe tu, tunarudi.
Ndiyo. Inshallah.
Hey, those days.
No, mi nataka Nyako arudi kama zamani, drama zako zije, ukuje na mzungu wako, ufanye vituko vyako, mara wahama, mara utuhangaishe.
Atarudi.
Eh, utuhangaishe, tumekuwekea roho juu, kumbe huhami, umpeleka maboksi empty kwa pilot. Ah, ulikuwa kutuhangaisha hivi.
Hizo enzi nilikuwa nimepagawa, nimepagawa wewe na Mboro.
Ah, Nyako lakini ulitu entertain. Kutu entertain na Nyako wewe ni entertainer.
Nilijiuliza mnataka niame nitatoa Mboro wapi? Mnikome. Hey.
Mara pilot yuko mjengoni, chuma kiko jikoni chapika. Siku hiyo pilot andregea, chuma kiko jikoni chapika. Mara kesho pilot ashabumburushwa kwenye nyumba wenyewe.
Yule mzungu alikuwa ananitomba, singemwacha. We.
Na before pilot kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa nani?
Why?
Andrea.
Alikuwa anaitwa Andreas.
Andrea, before nyinyi mmemjua pilot, sisi twamjua Andrea, tulianza na Andrea.
Andrea alikuwa anakunywa maji juu ya kuma, mtaniambia nini?
Alikuwa akifanyaje?
Ha.
Eh, so drama kama zile Nyako ndo zinakufaa wewe.
Anakunywa kopo la maji juu ya kuma, mtaniambia nini?
Ati anakuja.
Nyako alikuwa anakuja kutuonyesha mpaka vile kucha za Andrea zimejaa uchafu.
Andrea lakini ulimtimua.
Ananini, angalia.
Najua Farida nakufa na kicheko ni vile ni Muislamu.
Oda, angalia Bella, Bella.
Na
Ukiambiwa mtu mwanaume alikuwa yanywa kopo la maji juu ya kuma, ujue mwenzako ambeba mali ya Dubai, Dubs.
Dubai kidogo. Amemleta Andrea tuonyesha makucha ya Andrea vile ni machafu, alafu amwambia nataka tu ni unitie lakini usiniguse na hizo kucha zako chafu.
Guys, let me tell you something. 2021, 2022, TikTok was TikTok. Si sahi. That hiyo ndo ilikuwa ni TikTok.
Yeah.
2020
Tukaimalizia na 200 Lions na ni basi.
Ah, ulivunja rekodi Nyako.
Mm?
alivunja rekodi mwanangu Yesu.
Hiyo rekodi yako haijawahi hakuna mtu mwingine amenini ameichukua.
Alivunja.
Mhm.
Hakuna.
Basi tumuombee huyo mwenye aliyotuma. Asante King Roso mahali ulioko, Mungu akupatie umri na afya.
Pigana
Kabisa.
Ndio.
pigana Nyako mpaka mimi nataka sahii
Alikuwa akipita kwa live hivi atatuma, alikuwa akipita kwa live hivi atatuma kama money gun, kila mtu atatuma money gun 10 10.
200 Lions zilienda wapi? Se Felicity. Wow.
Toka
mi nataka upigane Nyako mpaka ghost,
Nyako tumekwambia achana na comment section. Hao ni masudo.
Mm?
Wamejificha kwa masudo.
mafia ghost akutambue.
Achana nao.
Guys, na kuwa shared live kwa Lady Jacqueline, niko sure huko natukanwa na nasutwa venye nimemtetea yako. Yaani TikTok yageuka ile ya zamani.
Ndio.
angalia, kila mtu anaruhusiwa kwenda kila mahali. Nyako kuja hapa she's allowed.
Mahali atataka ndio ni free.
So asianze pia na yeye Lady J pia yeye ndo alianza kwa comment section. Nakubaliana na Namasha, I was here, I saw that. So yes.
Na sio hata hivyo Faridi, huyu mama amekuwa akinitusi almost every day. Video ziko, huwa simjibu. Video ziko, hata juzi jana amenitusi.
But wewe muignore to just ignore.
Endelea na yako Nyako, endelea na yako.
Mm.
Focus hiyo tu.
I think hii kukuja Kenya inamkera, sijui.
Kabisa. Usijali Nyako, fanya mambo yako. Ile Mungu hiyo ni calling yako Nyako.
That is my calling. Wacheni mimi nife maskini, lakini nimefanya kazi ya Mungu. Mungu atanijaji huko mbele mbele.
Yeah, alivunja record 200 lions. Yani lions nakumbuka hiyo siku zilikuwa zinangurumishwa kwa screen mpaka screen ikahang.
Na hatukuzitarajia na Masha hiyo siku hatukuzitarajia.
Hey. Alafu Kiki Bianca naye akawa na
Na
Thank you,
mchango wake
hakusema
Bossy.
kando.
arudishwe wala hajaulizia accountability wala mama ni lolote. So nyinyi ni nani kuulizia?
Hajawahi, hajawahi.
Na nyinyi ni nani kuulizia? Hivyo sasa. Kama mwenyewe yuko sawa, na nyinyi muendelee na yenu.
Nakumbuka mpaka screen ilihang nakwambia. Yani lion imebakia tu hapo na nyingine bado za ngurumo.
Werochi njoo tulia hapa. Zunguka zunguka tu.
Last time Nyako yule best yako alienda wapi? Last time niliacha ukimchangia sijui ni za sistake ni mamake ni Han. Ni Han. It has been long time sijamsikia.
Ni Han?
Yeah. Alikuwa na best yake kama Mwarabu Mwarabu kama Muhindi Muhindi hivi.
Hata simjui. Nyako ni nani huyo rafiki yako Mwarabu Mwarabu?
Tuongelele watu ambao wako hapa, hata sijui ni nani huyo.
Mimi hata ni Han simjui.
Ama wasema ni hani huwa kina Anna Benta.
No. Dem mwingine kuna siku Nyako walikuwa sijui wamekorofishana lakini
Nitakan. Oh.
Anita Khan ya.
Ah.
Yuko town huyo, siko pale kazi kwake.
Ah,
She's around.
Ni wangu
ah,
Ah,
Mimi amegura hayuko yuko
Mombasa huko eh.
Ati huyo mama ameenda kufungua
ganjoni siku hizi, nendeni mkale chupa.
Ya, ameenda kufungua kwingine.
live kunitusi jamani, watu wamekosa kazi.
ah. Nakumbuka last time niliacha Nyako akimchangia, ndio nikasema Nyako hata akuwe na ubaya wake na nini, lakini kuna time pia na yeye pia ana roho ya ubinadamu, saa ingine huwa anarudi chini, anafikiria mtu mwenye pia ambaye amemfaa.
That's true, yeah.
Yeah, I remember everything.
But I always ask for forgiveness, guys. I always.
nimependa vile mmefanya amani na huyu Mali Safi.
Ah, nilimtukania mama, sikufurahia, sikufurahia.
Eh. Yeah. Saa ingine unapushiwa mpaka unafanya vitu ambavyo
Unajua ameshinda akiniuliza mambo yangu ya privacy, najiuliza huyu ni nini? Alinipush to that extent ya kumtusia mama na sio vizuri.
Hasira, unajua hasira sometimes it takes over, but it is good to be the bigger person and to say sorry.
yeah.
Nyako, unajua unanikumbusha nani?
Yeah.
Joey, Mungu amrehemu.
E, nani Joey Raila ama je?
Si ni yeye.
We unaona zile handshake zote, imagine alikubali. Eh.
Yeah.
It shows you how big being the bigger person, you know? Ndo twende nalo.
Mm. Noma sana.
Lakini TikTok zamani ndio ilikuwa TikTok. Ah, sasa hii.
TikTok was TikTok, you know, walai na masha you're right.
Wajua zamani ilikuwa umekaa kwa screen unatumiwa gift ukiwa uexpect. Siku hizi saa ingine hata huwa zinapangiwa. Mtu anajua na kuja kupewa. Gift is a surprise eh. Eh, zamani men like na hata before
Yaani tangu mfalme alileta hizo lion ndio zimeharibu Kenyan TikTok.
Exactly.
Si mfalme Nyako, nitasema kitu lakini najua wa wengine watanikasirikia hapa.
Na hiyo time ulikuwa ukitumiwa Simba wale watu wanashtuka. Siku hizi Simba ni
Watu wa Facebook, watu wa Facebook ndo waliharibu hii TikTok, si mfalme.
Eh, hiyo time ulikuwa ukitumiwa
kweli
mwanzo watu wa Facebook ndo walianza kuingia TikTok wakaanza kumwattack sasa. Walipoanza kujua TikTok, we wakakuja sasa wakaichafua kweli kweli.
Kwani ni siri? Si alikuwa wako huko akisema twendeni tukumharibie, na hiyo time ni ile time alikuwa amehama akaja huku TikTok akasema "Ah, mimi sitaki tena mambo za Facebook, naenda zangu twendeni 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 tukamharibie.
Walikuja wengi.
Alikula pesa yetu ya mchango ya kumhamisha."
wivu tu.
Mm.
Na wao siku hizi wao pia ndo wamekuwa wanachanga na wamekuwa taputapu namba 1 au hao wenye walikuwa wanampiga vita siku hizi wao ndo wameingia, wao ndo main character. Hey.
Mm. Yeah, siku hizi hao ndo main character.
Lakini it is the season of making peace majamanini. Thank you for making peace with Malisafi Nyako sana guys.
Yeah. That was really mature of you, Nyako.
Wacha nishuke, wacha nishuke, shafika time yangu. Thank you.
Naenda kuswali
Ah, mjengo.
ati mjengo.
Twenda kazi ya haezi kuwa yafanya kazi ya mjengo. Usi ni sop sop and samboi mjengoni.
Ati na hizo nywele zake atafanya mjengo saa ngapi?
Hawezi. Hawezi.
No, mi ningependa Nyako arudi tu zile drama zake za kitambo, atuweke roho juujuu hivo. Aya, alafu Nyako usirudi nyuma, enda au sijui Ghost Mafia sijui nani, jipeleke.
Nakuambia kuna Wacha nikwambie Bella, huyu Nyako ni entertainer naturally. Kuna siku nakwambia nilicheka nikaisha. Ile clip alikuwa akimkopi Rosso ati amevaa buibui. Anasema ati huyu ndio Rosso anakimbia na sudo. Anaangalia huko, haki ya Mungu. Hiyo video naisha. Kai, nilicheka nikaisha. Ah,
Hii ni drama queen. Kwa mwoni mpaka Mombasa jua lote lile ameenda kupigia buibui na ninja, kisha asema hata watu wa Mombasa wenyewe hawavai venye nilikuwa nimevaa, ye mwenyewe yajishu.
yeye naye ni entertainer. Achana kuendesha basi. Wajua sisi ambao tulikuwa kwa ground kwa naelewa hizo stories. Zenye alikuwa anasema ndio amechukua sudo, amepita kwa Punisher, amesema nivi, ameenda huko. Guy, nilikuwa naisha. Naisha.
Hata Nyako na I think pia na Punisher washapelekana those time.
Guys, hebu oneni vitu mtoto wangu ameniletea. Hebu niwekeni kwa big screen. Mimi ninaongea na nyinyi hapa, wengine wananitusi na mimi napata mapenzi.
Oh,
Hebu mniweke kwa big screen niwaonyeshe kidogo. Si mimi husema mtoto wangu ananichukia.
tumekweka big. Ngoja, hakuna mtoto atachukia mama.
Mamake.
Mimi amenishtua tu hapa, my daughter,
Tena unajua Nyako, kuraise teenagers ni challenge kubwa sana.
Nani Sara? Sara huyo.
Mimi nina watoto wa teenagers. Kuraise teenagers anahitaji nguvu na nani subra na subra.
tena sana.
Wow.
Oh,
Ni Sara.
Sara mtoto wangu akaniandikia hapo,
maskini. Badish,
Ameninunulia card, akaninunulia flower.
kwani ameleta tu mapenzi ama kuna nini fulani?
Nani ananipigia sasa?
Hebu mute usikie.
Aya, akanunua flower.
Hebu tuangalie we.
Mamake. Wow. Ah.
Oh, Bounty nazipenda hizo za nazi nazi.
Imagine she just wanted to tell me that I should feel loved from
Oh,
and we start afresh, both of us.
that's nice, Nyako.
Oh.
Yeah.
You know, Nyako, ngoja nikwambie kitu. I think was it yesterday ama kama si yesterday is the day before yesterday venye ulikuwa ukisema kuhusu mambo ya family, ukasema mi family yangu ni watoto wangu. You know those kids they hear you.
Yeah.
Ukiongea zile vitu na zinawagusa.
Uh-huh.
Mimi hakuna mwenye anaweza nipenda zaidi ya watoto wangu. Hizo vitu huwa zinawagusa hawa watoto.
Which is true.
So ulikuwa unaiongea, lakini ulikuwa unaiongea. Mi mwenyewe nilikuwa nafagia sitting room, kuna baadhi ya vitu ulikuwa unaongea, mi mwenyewe pia alikuwa mwili unanisisumuka, nafikiria pia watoto wangu, umeona,
Ndio.
Mm-hmm.
nafikiria pia watoto wangu, nikasema saa ingine huwa unaongea vitu si lazima family wakupende, sijui auntie, sijui mjomba, sijui brother,
Hapo sasa.
No, watoto wako ndo familia yako.
mmezaliwa tumbo moja. Wale ambao uko nao karibu ndio upendo uko pale, au watoto wako ndo watakufa na wewe, ndio kila kitu, umeona. So maybe pia hizo vitu jana zilimgusa. I think was
Nimejaribu na familia imeshindikana. Sasa si nimeamua tu nikae na watoto wangu.
Watoto wako ndo familia yako.
Mm.
Hao ndo hata kufanya nini? Vitu vya maajabu.
And I want to invest kwa huyu mtoto wangu msichana.
Yeah.
I want to invest sasa energy yangu. I want to put more effort kwa huyu mtoto wangu cause
Wa kike, yeah. Na ni nzuri hivyo, ishara nzuri vile yeye ameanza angalau ya kutumia mazawadi hata kama ni kitu kidogo, lakini ni mapenzi hayo Nyako.
yeah.
Especially watoto wa Ulaya hawa, ma teenagers. We.
Watu wanalia wewe hapa nje. Ah,
Tunakipitia. Ati Nyako unacharaza, anacharaza na nani Luciano? Acharaze huko.
yule mama Taira ananicharaza, ule wa kujenga mashule na kucheza TikTok.
Si amesema hapa gifters wake mwambie asicharaze.
Achana na huyo mama, achana naye.
asicharaze, sisi tumejua ni na Mali Safi amewambia ni mnafiki, mrongo.
Ah, kitu unajua mimi nampenda Lady Jack lakini Nyako akuwa hajamwanza. Ameanza mwenye unani ushari. Yeah, spreading love. Sengine unaamka siku ya Una nini tu, unakuwa positive about the day.
Content yake ni hiyo, mweleweni.
Wala hata sikuwa nafikiria ni yeye, hata Nyako anamwadresa kwa sali ya Nyako akiongea kwa sijui anamuongelesha yeye. Alafu je, Nyako ni moderator, hakumdrop. Nyako aliacha tu. Hi Melanin. Jamani Carolina, wewe umekaa kwa guest sana. Hebu pande uniambie watakaje.
Hebu niambieni, mbona nimesikia usubuhi kama pia huko kwa Mwakio amepepetwa kwelikweli Sakina.
Nilikuwa nimelala mimi nimeamka saa hizi.
Nasikia amepepetwa kupepetwa. Hasa sasa niambie, kila mahali ufukuzwe kama kibakuli cha vumba. Kwa nyinyi watu wa bara ambao hamjui kibakuli cha vumba, ah, kibakuli cha zile za plastic zile ambazo samaki.
Ah, mimi na Roch tulienda tukamwosha Anti Mwakio huko.
Ah, nilikuwa nimelala Monster.
Wapi?
Mi pia hiyo imenipita, nimesikia tu fununu juu kwa juu.
Ah, nimeingia nimekaribishwa kama president mimi na Roch. Wewe unacheza.
Ndio.
Eh.
Hii street haitaki kelele, pesa inaongea bwana. Unapiga kelele kelele na una kitu.
Hasa sasa niambie, atakimbilia wapi? Ukienda huku ufukuzwe, ukienda huku ufukuzwe, yaani wanuka kaa kibakuli cha vumba. Vumba kwa watu wa bara ni kile kibakuli ambayo zile plastiki ukiweka supu ya samaki, hata ukiosha samaki inashika hapo, haitoki.
Vumba ni ile harufu. Hata uoshe na sabuni gani haitoki.
Ndio hiyo kibakuli cha vumba, yaani kila mahali unasukumwa huku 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 huku. Ai, jiitishe mkutano.
Jana Mwakio, acha nikwambie, alikuja.
Ah, mimi jana amenitajia boyfriend wangu imeniuma sana.
No, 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 sikizeni, wacha nikwambie, Mwakio jana alipanda. Mimi nilikuwa namstiri muda yote, namstiri, namfichia aibu yake. Mwakio alipanda akamwambia, wewe ndio ulisema, wewe mnafiki. Akamkata makali yote.
Yeah, alipanda mara mbili akasema kwani mimi nina wazimu.
Sasa akakata makali yote. Sasa saa hii atafuta ile Pau amsaidie, nani apigane na watu Pau, kwani Pau ni mjinga bwana.
Eh, Paua hawezi ingilia vita vingine vya kijinga.
Kuna vitu vingine mpaka mimi namwambia birthday imeisha, hukuleta coins, hukufanya nini?
Monster, hivi juzi mara ya mwisho umeongea na Shem, nilikuwa niko kwake, yaani ukiongea naye ukaniambia nipe Shem nimsalimie, ukuongea naye. Jana unajua ameenda kwa Shali pale kusema ati nilikuwa na wewe boyfriend wangu mwezi mmoja tu.
Nasikia kila kitu. Ah, mimi najua wewe hujui Sakina vile amekudanganya.
Lakini mimi nami na tabia ya kuprove. Mimi niambiwa na Roch jaribu kuprove.
Mimi sipendi mtu anadanganya.
Una prove nini?
Juzi mimi nilikuwa naye kwa platform nyingine, mimi na yeye na Menes tukiongea, tukakuja hapo kwako, nakumbuka.
Nakumbuka vizuri sana.
Yaani mimi yani nilikuwa namuonea huruma jana vile ameibika ameibika, lakini yeye ang'ang'ana tu ang'ang'ana king'ang'ana. Kama mimi nimekukola out jana nikakwambia umefanya makosa, jikubali. Kusema Nyako umemwona sasa amefanya nini? Ameomba msamaha.
Ndio.
Just sema mimi sikuwa na kitu, nimekuja na ujanja wangu ni but sisi tunajua why hujaleta hiyo gift, we know. Na the more unapanda kwa analyzer, the more utajiaibika tu. Nitafungua mdomo wangu ujue tu. Habari nimekupa hiyo.
Yule ingekuwa hizo vitu ni ukweli.
Haya, akarudi akasema ile, akarudi ile story watu wanasemaga, akasema ile gari ya Mistini ya kampuni. At least mi basi nina kampuni.
Mimi jana niliandika comment nikasema
Basi at least nina kampuni nafanya kazi napewa gari na kampuni, basi mimi nina mamlaka sana kazini. Kama napewa gari na
Sakina anajua kurekodi mpaka ringtone. Ukiongea na yeye hii ringtone kama ya alia ya simu anairekodi. Sasa kama yale maneno yote ati sijui oh, mimi niliwasoma kitambo, nilikuwa najua mnaniweka kwa three calls sijui nini, angekuwa amewapiga marekodi ya kisawasawa. Hakuna kitu pale, na yeye ataka kujifanya, unajua yeye ataka kuiga ule mfano wa Mwakio, umeona?
Na wacha niwaambie kitu
ati na rekodi hadi sala.
Yaani kitu akitaka kusema ni hicho basi ndio hicho hicho.
kidogo, ngoja ni
Yeye ataka kuiga lakini hajafika zile kiwango. Yaani alafu mkavu. Unajua mti mkavu ndio yeye atakujifanya ile mkavu, lakini haujafika huko kwa sababu sisi tumetoka na yeye mbali.
wacha niwaambie kitu, wacha niwaambie kitu. Jana nilisema watu wa maanalyzer, unajua wanajiongelelea, hawajijui ile kitu unaosema wao. Post ya Roch alitengeneza yeye mwenyewe, akaniuliza date ya Roch mimi post. Kwani mimi ni familia kina Roch? Unipigie mimi, si una namba Roch umpigie? Nikamwambia mimi sijui, but nitamuuliza amezaliwa tarehe ngapi.
Nikamwambia but tena nikamwambia mimi sijui kama nataka kufanya. Ah, mimi nitamfanyia sijui nini. Akatia hizo story. Haya, nikatumania mimi post nikaiweka. Nikasema nimfanyie surprise, nikaeka. Mwisho mwenye birthday akaambiwa, akasema bana mimi sitaki lakini haya. But kile kilomfanya asitume gift ni kuwa Roch alitoa hii baji kwa hii hapa iko kwa mistimu, naona hapa.
Hii ya Meru Pretty.
Ndio hiyo kitu kilimkasirisha. Ndio ilimkasirisha, akaambiwa bana, hatutaki viglasi vyako vya wine. Watu wenye vichwa na akili nendeni mkafikiria. Akalia mpaka kwa TikTok. Mweri Pretty Roch wakapanda hapa. Haya, nimewapa chai nyingine sasa, mwende mkaongelelee.
Hii mwenye macho haambii.
Hiyo ndio ilimkasirisha.
Ngoja
Mwenye macho ambie, hiyo ndio limemkasirisha. Hiyo ndio ilimkasirisha.
ngoja.
Funguka, funguka kakangu, funguka.
Hiyo ndio ilimkasirisha kwa ajili ya kuleta hiyo gift. Alikuwa mimi nilikuwa naona najua ilikuwa game anaocheza pale. Birthday yangu mwenyewe hajani gift. Alipanda hapo vile alivyofanya.
Haya, mwenye macho haambii tazama.
So mimi nikiwa kwa birthday alisema kwa ngoja na recharge mimi dakika zangu za mwisho mwisho na recharge.
Jana
Kwa nini udanganye? Mimi jana nilikuwa nikimsisitiza sema ukweli, kwa nini hujatuma hiyo gift? Kweli mimi nilijua tu kwa ajili ya hiyo ile siku alilia hata leta gift. Nilijua tu because aliona Roch amemuumiza, amemfanya nini akalia because hakutoa hiyo badge yeye, na hawa wakaenda katengeneza mambo yao huku kwingine. Mimi nahusika wapi? Mimi natengeneza badge, waniingiza mambo yao.
Si baji mtu yote anaweza tengeza tu, kwani lazima mtu mmoja?
hey, ile kilio haikuwa kilio ya bure. Ile kilio alikuwa asha calculate mambo yake. Ile kilio hakikuwa kilio cha bure. Alafu sikizeni mwambie yeye kama ukweli ni mtu mzima vile anavyosema yeye na hataki mapenzi ya mtu. Jana amesoma rada, maanake jana venye Monster, Roch, Magda walikuwa wakidiscuss hizo vitu zenye zilikuwa zimehappen hizo life venye mulipelekana nini na nini, venye Mary Pretty pia alikuwa pale, lakini venye Mary Pretty zile nini zake venye alikuwa anaongea, nikasema hapa na Mary Pretty kuanzia kule kwa Mwakio alikuwa ashamsoma kitambo, alikuwa ashamsoma kitambo. Nikasema hapa kama mtu hana akili ukweli,
Mimi ati naambiwa nipewe kitanda kwa Magda.
mbuzi amefika.
Mimi kwa Magda nina kitanda. Naambiwa ati Misti apewe kitanda, walikuwa wanasema.
No, kuna vitu vingine ngoja, kuna vitu vingine
Akasema apewe na boyfriend wake. Yaani naam.
ngoja niambie kitu. Kuna vitu vingine bana ni aibu, ni aibu. Wewe ni mtu mzima, kuna vitu vingine unavyofanya ni aibu. Mimi nitakwambia ukweli, unichukie, unipende, nitakwambia bwana. Kuna vitu vingine aibu.
Nifanyaje?
Si wewe
Ah, okay, okay.
Yeah.
Yeah, na nimeelewa sasa.
wewe nao mnazo ama vipi?
Ah, ah, nimeelewa.
Kama jana anakanyagwa kule kwa kina Mary Pretty pale anakanyagwa.
Mm.
Anjipeleka pale. Akamitiwa akafanywa kama handicap hawezi. Kwa nini ujipeleke kule? Ah, kuna vitu vingine bwana. Usijipeleke mahali watu hawakutaki.
Unaenda mahali unatakikana, ndio.
Last time hivyo hivyo akajipeleka, mimi sikuweko pale, kwa nimelala, lakini nasikia akajipeleka pale akajipandisha akawasha kamera. Na mimi nilo siku zote nilikuwa nikimtetea, mwacheni bwana, mwacheni, mwacheni. Sasa wanaletea mimi ati monster hivi, monster hivi.
Mi najua nyinyi marafiki sana, hata nilishangaa.
Aliulizwa na Roch jana, au marafiki zako maswaiba zako wako wapi sahii wakutetea?
Yeah.
Angalia vile unavyopepetwa left right left right. Hana marafiki, maana yeye kukaa na watu kinafik nafik. Sahii amebakia peke yake, amebakia Solemba, ana rafiki mmoja tu, na huyo rafiki mmoja ni wa kwa Waarabu huko, wafanya kazi huko kwa Waarabu. Huyo ana mdomo lakini hatambuliki huku TikTok. Yaani ana mdomo, akifika hapa ataupepeta huo mdomo wake, hatambuliki. Ana huyo
Hata naita boyfriend wangu imaginary boyfriend bro. He. Natamani angekuwa imaginary. Nilikuwa siwaoneshi TikTok siku hizi vile
alafu na wewe unkazana lakini wewe si pia una boyfriend yako Mnigeria. Mnigeria alimwacha leo zama za kale upo huyo Mnigeria alikuwa 24 hours tuaoneshwa kwenye live.
Mimi Mimi boyfriend wangu hapendi mambo ya TikTok kabisa, hapendi.
Ako hapo ndani ya nyumba.
That rafiki zangu wa karibu anajua ukweli. Yeah.
Na huna haja ya kuprove watu, maanake jana pia nilikuona pia wewe umeng'ang'ana, naenda kufungua live yangu, naenda kufungua hata kina Roach pale na kina Monster,
Ah, aliniambia nijifute. Nilikuwa nishafungua live, nilikuwa nimefungua live nikaja nikaandikiwa na comment section, ndo nikafunga nikaenda huko.
waenda kufungua live upruvie na The One akasema hata walikuwa live, hata huyo boyfriend ndio alikuwa ameshika hiyo simu, bado hawaamini.
Ah, wasipoamini ni sawa, lakini sitakuja kujiprove tena kwa TikTok. Nimejifunza.
Mwenyewe nani? Mwenyewe Hancho hata maneno huwa hapendi maskini chembele cha moto.
Hata mwenyewe nikivuruga hapo huwa hapendi kabisa.
Hapendi hata tension ya TikTok huyo Hancho maskini. Saa ingine wewe waweza ingililia.
Nimeambiwa ni imaginary. Hai nanida vipi Mariam?
Yani misti nimetoka kukuchamba huko kwengine.
Ukanichambia nini mdogo wangu?
Yaani wewe hapa hakuna cha mdogo wangu, nimekwambia ukitoka unatusi mtu hakuna samahani.
Jamani, umenikataza mambo ila utaita umenizidi dadangu.
Thank you.
Nishakukataza mara mingi, mbona usikii?
Sasa mimi nasema afadhali nitukana nimeingizwa boyfriend wangu.
Kwani lazima upendwe na kila mtu wewe?
Mariamu, sema wewe muogo, ukisema mimi kiasi changu nitambua natamba.
Bibi kwanza ndio sina mjua haki ya Mungu tena.
Tukianza hii topic, tukianza, ngoja nikwambie, tukianza hii topic ninamwambia dada ulikatazwa hizo dada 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 ulikatazwa, maanake nakumbuka.
Mimi sijui kuwaita majina, najua mdogo wangu, dadangu, mimi sijui kuita mtu majina.
Ngoja nikwambie misti, ukikanyagwa tusi ushuke ama shuka kwenye hiyo live.
Ya mi sijui kuita mtu jina wallahi, mi nienda nikuite da mdogo wangu ama nini, sijui kusema.
Haya, Mariamu, nini statement yako ya pili imeregea pale pale. Menesa mwambia hata wanajeshi wenyewe warepuliwa kwenye kambi na kambi ya serikali sembuse wewe.
Ah, mi siwezi mwingilia sana lakini
Umwingilia mwambia ukweli, kuna kuingilia na kumwambia ukweli. Mimi nikamwambia ukiwa waingiliwa mahali, tusi watu drop, fata shughuli yako.
ungekugawiwa ungekitaita. Nimechoka na wewe misti, alafu mimi si
Umetoka wapi Mariam?
Mwisho wa siku uende kumuitisha mtu chakula wala pesa kukulipia stima.
gifta. Mimi nishatoka kwa Mwakio huko, nimekuja hapa.
Nakwambia huyu akishalewa tena akitukana mtoto kama mtoto.
Ha, mbona he.
Nimetoka kwa Mwakio ndo nikakuja hapa, ushaelewa?
Nimekuelewa dadangu. Aya, ona nishasema tena dadangu. Jamani muniache, mimi najua kuita watu dadangu, babangu na nai wangu, mimi sijui kuita watu majina. Nimelelewa hivyo.
Akishalewa
Lakini ukitoka huko na we ni Waswahili venye tumetoka, we don't care. Ah, mi sipendi.
Mm. Ah, wajua mimi wananionaga mnyonge.
Ah, bwana we, pesa ni ya kwako.
Mtu asikuinulie sauti.
Hmm.
Mimi nakwambia, mimi akitoka pale yuaenda kulia inbox. Niamini mimi, si nilikuwa swaiba wake mkubwa. Usiinuliwe sauti TikTok ukateremsha mabega chini. Mtu akikuinulia sauti sijui sitaki uda wako unafiki sijui nini nini, mnafiki mwenyewe mbwa mbwa mwenyewe mbwa koko tena mbwa kasoromkia washuka enda zako.
Mariamu usishuke, subiri.
Mtu akulipii gas wala akulipii light, songe akienda akiendaga.
yeye mpaka afanye nini? Ah, mimi sikai mahali ambapo natukanwa. Sijakaa. Oh.
Ah, huko nako msingizi alikuwa iko sawa pale, alikuwa kwa dadake, alikuwa iko sawa. Shida sasa ni yeye waga ananyamaza akisema dada hiyo tu.
Ite dada mpaka ite na kaka, mjomba na shangazi juu yake ongezi. Mwambie. Bella.
No.
Ana umbile lengine alobakia nalo ni
Babangu anaitwa mjomba, babangu anaitwa mjomba. Sasa hivi makucha makucha.
Dau Amina Kipwera wote waongeze.
Ah, nimeanikwa.
Bella.
Naam.
Naongeze Bakari Dau Amina Kipwera wote Kipwera.
Famili tele, ataka famili ya mapenzi ya TikTok
Hata sikia ati juzi alisema T haezi mtusi juu akijaribu watu watajua T real ni nani. Ah, mi najulikana jamani, najulikana, nishaanikwa, nishatangazwa, nishafanya ni kitu gani nimebakishwa TikTok hii? Koma. Na pia sijamtusi, nimemtusi wapi?
Fanya vile unavyotaka maana
Sijamtusi, mimi kumtusi na sijamtusi.
za kutisha watu.
juu kila yajua tu kujieleza tena kujitetea na kujibu tu ile la sasa namtetea mara sisi.
Mimi situsi watu, mimi sina matusi kabisa, situsi mtu.
Mwenyewe ashazoea kujitetea.
No, mi sija hata TikTok huwezi nisikia natukana na mtu ati matusi. No. Mi utasikia nimesengenya mtu, nimemsema siri ya mtu, nimeenda kunafikia mtu, lakini kutukana hivi sijui.
Umbea na udaku ndo nao, ila kutukana watu sijui mimi.
Basi jaribu kujiprotect pia na wewe. Ukiona mahali unatusiwa toka, shuka. Kama huwezi jibu shuka. Sobusobusi mzima unaenda unakaa mahali unaomba msamaha.
Imagine.
Kuna akili we.
Nana kamali natusiwa kabisa. Ila kule kulikuwa kwa Shali pale nilikuwa sijali, manake najua kwa Shali ni kwangu.
Kama umeona mahali kwa shali kuko sawa.
Yeah. Monster, kuna chai wapi?
But
Ama mmetoka wapi? Mmetoka kwa anti nani Mariamu asema mtoka kwa anti?
nimetoka kwa Anti Mwakio.
He, huko pia kuna chai.
Ah, kuna chai si una discussiwa wewe kwanza Anti Mwakio amekutetea wewe.
Na discussion nimefanyaje?
Fanya paka watu wakatutisi wakitaita huko. Halo.
Kwa sababu ya jana ama kwa sababu ya nini?
Ya jana venye ulikuwa bloody fucking. Ah.
Jamani, siwezi enda huko, nikienda huko anti ataniokota juu juu. We.
Ah, atakuokota si uongo. Huko nako utaokotwa. Lakini kama uzeji kwa jiokote mwenyewe, usikuwa unaokotewa na mtu, unajiokota na wewe.
Mimi acha nikwambia, hata pale singeenda. Mwanzo Rocha aliniambia ti usiende usiende. Nikasikia nimetajua boyfriend wangu, nikasema liwalo na liwe.
Kwani boyfriend yako ya kuhusu amekuoa? Yaani pale ungepiga tatu bila.
Hajanioa, lakini ni mtu hapendi mambo ya chai, hapendi mambo ya TikTok. Ni kanyageni mimi la mwacheni.
Wewe unajua siri, acha nikwambie. Siri ya wambea, hata kama umesengenya ukiitwa, usitike, unakuwa chini ya maji. Kama uwezi vita, uwezi jibu, usikae hapo mahali.
Mariamu nakupenda bure.
Umeelewa? Kama vita uwezi, shuka basi. Usianze kusema nisamee, oh, unatoka kwenye hizi vita.
Wajua
Kama unaweza jibu, panda ujibu.
Mariamu.
But usikae pale unajibebelezaga. Let me tell you, life we live once.
mi nadhani nilitoka, si niliondoka pale kisha.
Endelea kutumika kama blani fucking mtoe kama huwezi kujisaidia. Na unasema dada, huyu ni mdogo wangu. Hapa kuna cha mdogo.
Sasa kama nimekushinda umri nikuite mkubwa wangu ama mi sijazoea kuita watu majina wala.
Lakini Mariamu, ngoja nikwambie, unaona huyu Miss T, huyu Tina ni umbile lake, hajui kutukana, anajua kujitetea. Hivyo ndo yuko yani. Yeye anajua kujitetea.
Hata kujitetea jui wewe, usiseme najua kujitetea. Halo.
Mimi sitaki kuwa mtu ambaye sio mimi, si tabia yangu. Kwa hivyo sitaki TikTok inifanye mtu ambaye sio mimi.
Sasa shuka, unajua ukiengelewa mahali kama utaki misti, shuka usijibu.
Sasa nilikuwa napiga vitu vyangu.
Unaona mi hata mtu akaniambia wewe ni malaya, wewe sijui ni nini, unafikiri nitakuwa chai? Nashuka. Waongee, unajua usipojibu mtu wanakuwa blalifake. Lakini sasa wewe kama vita uwezi jibu, alafu unaomba msamaha, uwezi sema ukweli ama ukatoa ukweli wako, shuka. Kwani wangapi tuna ulevi? Unajua most of the people anasingizia ulevi, uongo. Si ulevi.
Ndio. No, lakini ningekuwa soba singeenda.
Kwanza hakuna mtu ataona ufalme wa mbinguni kama mlevi. Ukikuwa pale unatusi ile inatoka kwa roho, wewe hata sijui unakunywa pombe gani, yaani vitu unazeka kwa roho. Ah, shuka basi, kama huwezi shuka. Ah, mambo yako kwa mjinga toa nawe mistina wewe. Ah, hata sijui ni mdawida wapi mimi nimetoka.
Ati ona huyu Kahaki anasema ati juzi alisema ati haezi nitusi, akinitusi utajua real T ni nani. Usisahau kwamba huyu ni mtu ambaye hatujawahi kukutana, hanijua, anajua mtandaoni.
Guys, hati kumetangazwa nini? President ametangaza kuanzia 5 mpaka 10 PM stima zitakuwa zimpotea Kenya. Kuna nini ya Bisara?
Kuanzia nini?
Kuna nini? Kuanzia 5 PM mpaka 10 PM stima zitakuwa hakuna.
Haya, chukua power bank ucharge kila kitu.
Na sina ndapo, nilikuwa natoka kazini kujimwagia maji, nasema narejea tena kwenda
So, usijiweke mahali kwangu, ukiona vita huwezi shuka.
Aresho ni inaanza. Yaani huku kwetu stima zingekuwa zapotea, sisi tungekuwa tofauti.
sijui kwa nini wapoteza stima basi. Kwani
Maana yake kupika lazima stima upike, na jiko letu hatutumii magasi, tunatumia stima kupika. Natamani hata ipotee siku moja tupumzishe vichwa.
zile za coil za stima eh?
Eh, majiko yetu ni ya stima.
Nyote Swiss mzima huku bado Italy bado wanatumia magesi maji.
Zuzi mzima ni stima.
Lakini si wajua Swiss ni nchi ya kitajiri.
Yeah. The thing is,
Unajua, lakini hata mimi ningekuwa na gasi hapa si ningekuwa nishailipua, manake da ukielewa ile gasi wa.
but it's a very boring country.
Alafu acha nikwambie, nikienda Kenya huwa nashtuka, manake nikilala nasema hivi gasi imezimwa, sije katulipukia hapa. Naogopa.
Ah.
Naogopa sana hiyo gas.
Hizi
We mistini kuona ukienda huku na huku, kama utasoma haya utajua mwenyewe.
Nimesikia mdogo, nimesikia, sitarudia. Mkitaka kunicharaza mnicharaze.
Lakini Mariamu
Angalia mtu kama anakupenda ataenda akiendaga. Kama huwezi jitetea leo utajua mwenyewe.
Mariamu una kibarua kizito sana Mariamu. Kila siku wewe ndio kumkanya msiti. Kila siku Mariamu.
Achana kibarua kizito.
Misti, ukiona usiweze beba mzigo ya mtu ambao huwezi beba,
We harusi ya Namasha amekwambia nilikuwa mi nagawanya chakula na mimi nimeenda kama mgeni wa heshima.
Yoganya chakula anapotukana, huko anapotukana ndio yeye apelekewa
Na ti ukaa
hiyo hata si
sana.
wewe ni mgeni ambaye mgeni gani?
shida.
Mi naingia mpaka jikoni.
Kusaidia si shida, but Misti uko unajua kujisaidia mwenyewe.
Aya, sawa, nitaanza sasa.
Acha hiyo tabia huko. Kama umeona mahali uko sawa, mwambie mtu tu hauko sawa na yeye, utakuja kuwekewa sumu wewe.
Nimesikia.
Haki ya Mungu.
Sasa hivi app ya TikTok ikifungwa leo, hawa watu nitaonea wapi? Hawa ni watu wa TikTok.
Hata kama utawaona tu, kwa mtu tu. Kama mimi sipendi mtu, mi sipendi.
Nakwambia jana Mariamu, nilikaa pale na ulevi zangu, Menes akanipigia mpaka nikaanguka.
Mm. Kama unaona mahali wanaongea uongo, jijaribu kujitetea bwana.
Yeah.
Utakuwa mnafiki mpaka kesho kwa sababu huwezi. Wewe sema dada dada, hata dada wa family zinakosana.
Ndiyo.
Sasa wewe ukae hapo, yani umekaa tu ati I'm sorry, I'm sorry.
Mimi acha nikwambie, cha kwanza nilikuwa ni kwa Shali.
Mi siwezi katika roho yangu, I swear to God.
Kwa Shali mimi ni kama kwangu, yaani pale niko nyumbani. Unaona? Siwezi mkanikanyaga na kwa ni kama vile Sakina alikanyagwa kwa live yangu na mimi singeweza kusema kitu. Ni kama vile jana nilikuwa kwa Shali, wakawa nakanyagwa hapo Shali akiwa pale. Kwa hivyo saa ingine ukiwa host huwezi kufanya chochote. Hasa mimi nilishikiwa kwa kuwa nilikuwa mimi ndio host, mtu akikanyagwa.
Mm-mm.
Ukiwa host saa ingine huwezi fanya vitu vingine. Ala.
But hiyo si shida, si ulikuwa umemute, hakuna kitu uliongea.
Nilikuwa nachekesha naambiwa. Sasa mimi nikiamba host chekesha, si nitachekesha jamani.
Yeah. But I think jisomee kukua peke yako bila, yani wewe mwenyewe, kama kitu ni ukweli, unaweza vumilia ya kwanza ukazibua mtu, ya pili, ya tatu. Be you.
Yeah.
Unaweza decide wapi utaenda, wapi unarudi, ni wewe mwenyewe. Umeelewa? Usikue unapelekwa kama mambuzi ama manguruwe, nenda huku, rudi huku, nenda huku. We mwenyewe ushasoma hawa watu ninakaa nao ni watu aina gani? Umeelewa? Unasoma polepole, si lazima uambie.
Ati kwanza nikaambiwa na gari ya kampuni. Meaning nina kazi. Gari ya kampuni means nina kazi.
And then sasa mambo kama haya mistindo siyapendi. Jua mwenyewe unajua uko na kazi, unajua venye unaishi peke yako. Sipendi ukija kuambia watu ujiprove yourself who you are.
Sasa hiyo ndio shida yangu. Mimi napenda kujiprove
Kwani ukisema leo watu wakikwambia una kazi, Miss T, let me ask you one question. Mimi nikikwambia Miss T hana kazi, kazi yake ni kukaa nyumbani, kazi yake hana kazi, inakuuma aje?
na kukunywa pombe.
Kama wewe unaweza ishi Switzerland without any job, umekaa tu.
Eti.
Anyway, unaweza stay huna hiyo job. Una prove nini watu? Kwa nini wa prove? Mtu akikwambia una kazi, unalala njaa we Miss T, nikuulize tu swali.
Ah, njaa nilalieje.
Mtu akikuuliza Miss T hana kazi, hatafanyi kazi, yuko hivi na hivi, mbona unajua shida yangu moja, unaenda kuapprove mpaka uweke kamera. Me, I don't do that shit. I swear to my God. Wherever Mungu ameniweka hapa niweke kule, ama hata Miss T umeishi hiyo miaka yote huko, ati mtu akuja kuambia maybe una makaratasi ama nionyeshe hii ama we ufanyi kazi, inawahusu?
Eh,
Hii ni TikTok.
that's true.
Waonyeshe venye wanataka, sema yes. Unaishi kwa mtu wewe? Unaishi kwenye barabara ukijifinika? No. Then why you have to prove these people?
Niambie jamani, Mariam, anti amesemaje na nini tena?
Hajasema kitu kibaya huko, tumesema Kitaita kwanza amekutetea na wewe.
Mariamu.
But anyway, si hiyo, mi nakwambia wewe sasa, badilika, kuwa
Mm,
Mariamu.
wewe, kuwa mtu akikwambia wewe ni maskini, kwani mi nalala njaa, niko na basic need yangu, siombi mtu chumvi, siombi sukari. The little have, yani kile kidogo niko nao nashukuru Mwenyezi Mungu. Siombi mtu chumvi ama sukari. Ukitaka kwa nia yako unapeana.
Lakini Mariamu ni kama wao wapenda kufanya kibarua sugu. Wewe fanya kibarua sugu tena.
Mariamu anaweza nisomea mpaka kesho. Chezea Mariamu wewe. Mariamu,
Ni wewe mwenyewe Misti, kama utatoka kwenye hizi vitu, do your thing.
Wewe
Ikikuja kwenye hati yako, si mtu amekwambia fanya ufanye, ama mtu anakwambia usiongee na huyu, usiongee na huyu. It's up to you. Mimi naweza kuambia.
Mariamu uko nini? Uko Roma? Ningekuja huko ni mbali, niko Milano.
Milano ndo wako na fashion zote huko. Milano ni kuzuri.
Ah, nishakuja mara nyingi sana huko, lakini Rome nayo ni mbali.
Utakuta yeah, ni kuzuri. But watu hao wako close, wako ile
No, kuna mahali Bella anipeleka anakuambia kunaitwa sio via nini huko, ndo nataka nipeleke leo.
huyo sasa yeye anajua watu wa huku, so itakuwa sawa juu anajua watu wa Milan, but wao ni watu serious.
Via Venti, sio kuitwa Via Venti ama sio via nini? Ya.
Sasa ukija kuenjoy ni Roma pia.
Roma ndo sijai kuenda, natamani sana niende huko, ila ni mbali na Milano.
Yeah, it's like a no. Hata bila ndege.
Ah, si ndege, huu nilikuwa ndege hata kutoka Swiss kuja Milano ni 4 hours na gari, lakini nilikuja na ndege 1 hour. Hata haikufika, ilikuwa 40 minutes.
Ai, afadhali 40 minutes. Mimi hata Ujerumani nikikuja huwa ni 40 minutes.
Yeah, 40 minutes tu.
Yeah, Milan ni kuzuri. If you need fashion you have to go in Milan.
Alafu Swiss kulikuwa baridi, huku hakuna baridi vile kama Swiss.
Almost all the people they go Milan. Hakuna bahari. Roma ndo kuna bahari, Napoli.
I mean baridi da.
Baridi Milan wako na baridi. Roma muulize hakuna baridi.
Ati Milan kuna baridi na mimi sisikii baridi. Yaani Swiss kuna baridi baridi.
Sasa nyinyi mnajua ya yenu iko juu, but sasa kulingana na Roma na Milan, Milan wako na baridi kuliko Roma.
Mm. Ah, kuliko Roma.
Yeah. Roma huwa ya kuna kama saizi watu wanalia na baridi ni kama 6
6 degrees.
gradi. Yeah, 6 gradi. Ukikuja Milano maybe wanaweza enda hata 3 4. Umeona? So Roma waga iko.
Nanyi mkiwa 4 degrees huwa tuko minus.
Nyinyi mko minus, yeah. Kwanza nyinyi mnaweza hata mmeenda minus, sijui kama mnafika 4.
Tunafikaga minus 30.
Jesus.
I swear.
Koma, mi siwezi kuja mahali kama huko.
Tunafikaga minus 30 winter.
Ni ufo. Imagine Milano wao wakiwa minus sijui ni ngapi usiku tuko sawa by the way. But Milano ni kuzuri. Enda kapige nguo za fashion, everything is there.
Nakwambia kuna mahali nilipelekwa na Bella ni Duomo,
Yeah.
lakini yani maduka yamepangana, ni Gucci ni nani nani, zimepiga mstari hivi.
Yeah, jusini wao ni fashion. Magucci, Malouis Vuitton.
Alafu watu wengi hapa ni tourist, watu wengi sana ni watu wamekuja kutembea.
Yeah. No, ni kuzuri Milan kwa fashion, but kwa history, but mimi
wajua aitwa nini? Italy ndio fashion designer zote zatoka.
Mm,
no Milan ya Italy, ya tuseme Italy but zinatoka Milan.
Italy iko juu sana na fashion designer. Vitu vingi sana original zatoka huko. Madesigner wengi ni huko.
Yeah.
Milano.
Si uongo. But Milan.
Sasa mimi nilivyo basi, leo nilikuwa hii live, acha nikwambie, imekuja ikalipuka yenyewe, lakini nilikuwa nafungua live, yani hata afadhali Mariamu amekuja, manake aungenikanyaga ya kutosha. Nilikuwa nifungue live sasa niwaoneshe vizuri. Nilivyofungua live hivi story ikanigeuka.
Ah, kuna tupige maviewers tuweke kwenye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.